Kuna hali mbaya sana kwenye vyombo vya habari leo. Hali ya vyombo vya habari ni mbaya, wafanyakazi wanashindwa kulipa mishahara, hali ni ngumu sana. Labda kama serikali imeamua kwamba acha vyombo vya habari vife ili tufanye mambo yetu sawa sawa. Hakuna maendeleo bila vyombo vya habari, hakuna. Nachoomba mimi kitu kimoja tu, ushauri wangu kwa serikali, na Mheshimiwa Waziri unisikilize. Kila wizara katika nchi hii ina kitengo cha habari. Naomba bajeti ya wizara iwe inatenga angalau 1% ya bajeti yake iwe iende kwenye idara ya habari. Asilimia 1 hii ikienda kwenye idara ya habari, mwisho wa siku itaishia kwenye vyombo vya habari, wataishia kulipana mishahara na vyombo vya habari vitaendelea. Sisi vyombo vya habari hatuhitaji ruzuku ya serikali. Ruzuku ya serikali ikija kwetu mtatufunga mdomo. Sio turuhusuni tufanye biashara na serikali, na vyombo vya habari vya serikali vijitoe kwenye matangazo. Haiwezekani ITV wapambanie matangazo na TBC, sio sahihi. BBC ya Uingereza haichukui matangazo kwa sababu inapata ruzuku ya serikali. ITV, TBC wanapata ruzuku, waache kushindana vyombo vya habari binafsi. Tukifanya hivi, na uhakika kabisa vyombo vya habari vitakuwa na nguvu, na vyombo vya habari hivi kwa uhakika vikiwepo katika nchi yetu vitasaidia sana kupeleka taifa letu mbele.